Na ndugu, leo ni kualike katika kujifunza juu ya muda sahihi wa kula chakula kupitia kitabu hiki cha Nuru kwa Kanisa cha Nabii Ellen G. White, pia kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi ambazo nimeangalia katika mitandao ya kijamii. BBC hapa imeweza kuchapisha chapisho lake, inasema angalau tupitishe masaa 3 hadi 5 ndipo tuweze kula mlo mwingine. Yaani kwa mfano kama umekula sasa hivi ni saa 1 asubuhi, basi mlo mwingine unatakiwa ule saa 5 au saa 6. Unaona eh? Kwa katikati hapo hakuna chakula unahitaji kuweka. Katika kitabu hicho kurasa 261 imezungumza pia, baada ya kula mlo wa kawaida yafaa tumbo lipewe nafasi ya kupumzika muda wa masaa 5. Wakati mwingine imesema masaa 5 hadi masaa 6. Kwa hiyo katikati hapo hautaki kutia chakula chochote, iwe njugu au karanga au pipi. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa hatuli ila tunakula kula. Lakini tumbo au mwili ulivyojengwa na Mungu umepewa mfumo wa alamu. Kama unakulaga saa 5, ikifika saa 5 hata kama ujara, tumbo linakuambia ni muda wa kula. Asidi itamwagwa kwa ajili ya wewe upate chakula. Kwa hiyo watu wengi tunaugua magonjwa mengi, kushindwa kumeng'enya chakula vizuri, kupata vidonda vya tumbo, kukosa usingizi kwa sababu tu ya kutokuzingatia tumbo. Na wakati mwingine unene kupitiliza kwa sababu ya kutokuzingatia
Tunaweza tukaonja na chumvi pia.
Eh, unataka kuonja Mariam?
Eh, nataka kuonja.
Tuonje.
Ngoja. Nilijua mheshimiwa utakuwa umesahau kupika.
Sija, ngoja nionje mwenyewe niloweka kwanza.
Haya.
Bado sijaweka ndimu, subiri.
Ah.